A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mtazamaji mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutazungumza juu ya ikhlas. Maana ikhlas ni nini? Maana ikhlas ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile amali ambazo ni za ibada ambazo tumkusudia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi mtu anaposwali, pindi mtu anapofunga, pindi mtu anapotoa zaka, anapokwenda hija, jambo muhimu sana katika mambo haya yote huwa ni kutia nia. Na hiyo nia maana yake nini? Ni kusema ya kuwa jambo lile wewe unalifanya katika moyo wako, kwa jambo lile unalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hufanyi kwa sababu ya kitu kingine chochote. Na ikhlas si katika mambo hayo peke yake, lakini kila jambo ambalo wewe walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ataka wewe umtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lile, ndipo utakapoweza kupata malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika Suratul Bayyina, sura ya 100 aya 5, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na hawakuamrishwa isipokuwa muamini wa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilhali ya kumtakasia yeye dini, kisha wajiepushe na zile amali zote zile za kishirki ambazo walikuwa nazo watu kabla ya Uislamu, na wasimamishe swala na watoe zaka, na hiyo ndiyo dini iliyonyoka, hiyo ndiyo dini ya kisawasawa. Kwa hivyo utaona hapa namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha jambo hili la ikhlas, yani kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada, kwa sababu wale ambao wanafanya mambo mengineyo basi huwa hawafanyi kwa Mwenyezi Mungu, hata wakadai ya kuwa wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine huwa wakitafuta vitu ambavyo wanaviamini zaidi. Kwa hivyo yeye anaamini mathalan hirizi, basi anasema mimi najifunga hii hirizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maadamu ni kitu ambacho wewe wakiamini kama vile unavyomwamini Mwenyezi Mungu, huwa pale wewe umefanya ni shirka. Kwa hivyo pindi wewe unapotoka katika mizani kama hiyo, huwa wewe umefanya jambo la shirka. Wengine hawatofika pengine mpaka hadi ya kufanya shirki, lakini huwa wao wana lengo lengine. Kama yule mtu ambaye yeye aligura akatoka Makka kwenda Madina, si kwa sababu ya kuwa alikuwa na yeye pia ataka kugura, lakini kulikuwa na mwanamke kule amfuatia kule Madina, mpaka akajulikana ya kuwa huyu amegura kwa ajili ya mwanamke fulani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akasema maneno ambayo maneno hayo utayaona katika vitabu vyote vya fiqh katika mlango wa nia. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayh, asema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika amali zote zitalipwa kwa mujibu wa nia. Je, ilikuwa nia yako wewe wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au wafanya kwa jambo lingine? Kwa hivyo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika amali zote zitalipwa kwa mujibu wa nia, na kila mtu hatopata katika amali zake isipokuwa kwa lile jambo ambalo amenunuia. Basi yule ambaye kugura kwake ilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi itakuwa hijra yake atalipwa kuwa hijra yake aligura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, atapata thawabu zake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, lakini yule ambaye yeye aligura kwa sababu ya pato la kilimwengu, au imra'atun yankihuha, au kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuwa ataka kumuoa, basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake itaishia pale pale kwa lile jambo ambalo lilimfanya yeye agure. Sasa mtu ambaye yeye hawi na ikhlas na akawa afanya jambo